Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha kwenye eneo hili mchana huu wa leo kwa ajili ya jambo hili muhimu kabisa la makabidhiano ya maeneo maalum ya uwekezaji kwa mkoa wetu wa Dodoma hapa Nala. Ndugu zangu, sote tunafahamu na yamesemwa mengi hapa, nini mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amejipambanua wazi. Yeye kama rais wa taifa hili anachohitaji ni uwekezaji, na uwekezaji huu lazima uwepo ushirikiano kati ya sekta binafsi ili tuweze kuleta mageuzi ya uchumi katika taifa letu. Niliposikia ndugu yangu kutoka TPSF anasema tunaomba ushirikiano Mheshimiwa Waziri kwenye wizara yako. Ndugu yangu, mimi kwangu haya ni maelekezo na maagizo ambayo nimekabidhiwa, wala sio ombi, wala hamuhitaji kuomba. Haya ni maelekezo kwangu, kwani kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu aliyoitoa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021 wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla, alieleza wazi kabisa kwa msisitizo wa hali ya juu kwamba moja ya mambo serikali yake ya awamu ya sita inayohitaji kuona yanatekelezwa kwa haraka ni uanzishwaji wa kongani za viwanda, industrial parks. Na kwenye hilo akaenda mbele akasema lazima tuwape nafasi sekta binafsi, serikali tuandae mazingira ya kuweka miundombinu ikae vizuri, sekta binafsi ifanye kazi yake. Sote tuliofuatilia tuliona alivyobainisha jinsi serikali yake itakavyohamasisha ujenzi wa viwanda vinavyotumia malighafi za ndani, ikiwa ni pamoja na kutenga maeneo ya viwanda kulingana na mazao yanayozalishwa kwenye maeneo yetu ndani ya taifa letu. Aidha, aliongeza njia nyingine itakayotumika kuongeza kasi ya ukuzaji viwanda nchini ni kutenga na kuendeleza maeneo huru ya biashara, ambapo kipaumbele kitakuwa kwenye maeneo ya mipakani au yenye miundombinu thabiti ya usafiri kama vile reli, bandari na barabara zinazounganisha nchi yetu. Na sisi hapa, umesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu wa Dodoma ni wazalishaji wa mazao ya kimkakati. Zabibu inayozalishwa Dodoma haipatikani eneo jingine lolote duniani, iko Dodoma. Lakini hatuna viwanda. Umesema ikifika wameanza kuvuna, mkuu wa mkoa unashika tumbo, leo watakuja na lipi tena? Sasa hii hapana. Kwa hiyo ndugu zangu wa sekta binafsi, sisi serikali tuko tayari. Karibuni tuwawezeshe wakulima wa zabibu wa Dodoma, tujenge viwanda hapa hapa ili zabibu zetu tuziongeze thamani kutoka hapa Dodoma. Tunaposafiri pamoja, ni juzi tu hapa nilitoka kusema na nikaona watu wamenipiga piga, nikasema mimi niko hapa kupigwa ili kumlinda rais wangu. Tunafika sehemu, ndugu zangu wa sekta binafsi, tunaona Watanzania wanalalamika bei ya bidhaa zimeongezeka sokoni. Kwa nini? Kwa sababu tumewaruhusu watu wachache wakae watupangie, leo tunataka kuzalisha saruji kiwango hiki na tuuze kiwango hiki. Lakini kama sekta binafsi tungekuwa sisi ni tuko tayari kwenda tukajenga viwanda vya kutosha, hawawezi kutukusanya wote wakatupangia bei. Na hilo ndio jukumu la wizara yangu, na hilo nitasimama nalo. Upandishwaji wa bei usiokuwa na msingi, hapana. Lazima tuwe na justification. Kwa nini Watanzania walipe bei kubwa? Tutafika huko, tutakuwa na nguvu hiyo, Pale ambapo sekta binafsi tutakuwa tumefanya kazi kwa pamoja, tunakaa mezani, tunatengeneza ramani yetu. Kwenye viwanda vya mafuta tunataka wangapi waingie hapa, watuwezeshe, tuzalishe kwa ajili ya taifa letu, tuzalishe kwa ajili ya kuleta fedha za kigeni, kwa sababu uwezo wa wakulima wa Tanzania kuzalisha upo, lakini sisi hatujawa tayari. Sasa ndugu yangu, naomba twende tusafiri pamoja ili tuweze kuwawezesha Watanzania mnyororo mzima wa thamani wa mazao yetu ya alizeti. Mkuu wa mkoa umesema karanga tunazo za kutosha kule Mpwapwa, yote tuitengeneze hapa kwenye eneo letu ambalo tunakabidhiana siku hii ya leo. Ndugu zangu, kwa sababu yamesemwa mengi, kabla sijahitimisha niongee na ndugu zangu wa Mamlaka ya Maeneo Maalumu kwa Uzalishaji wa Mauzo ya Nje EPZA na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, ambao kwa pamoja tuko ndani ya wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara. Ni jukumu letu kuhakikisha tunaishirikisha sekta binafsi, kuhakikisha tunawaita, tusisubiri wao waje, sisi tuwatafute wako wapi, anani anataka kufanya nini, kipi tulicho nacho, kipi ambacho hatuna, na tutafute jinsi ya kukipata ili tuwawezeshe kufanya kazi yao. Ni muhimu sana tukawaandalia mazingira bora ili waweze kufanikiwa. Eneo hili ambalo tunalikabidhi leo kwenu mamlaka, eneo hili litahudumia sio mkoa tu wa Dodoma, ni kanda hii ya kati, kwa sababu hatuna eneo kama hili, ni kanda ya kati. Sasa kwenye maeneo haya, na tunapoongelea wawekezaji, tusiwaongelee hao wa hapa juu viwandani tu, lazima tushuke na kwa wakulima wetu. Tunaposema wakulima wanatakiwa kuzalisha alizeti, mkuu wa mkoa ameongelea hapa kuhusu mbegu bora. Je, wakulima wetu wanajua mbegu bora ni zipi na zinapatikana wapi? Sababu sisi tupo kwenye mnyororo mzima wa thamani. Sisi ndio wa kumtafuta mwekezaji wa kuzalisha mbegu iliyo bora kwa ajili ya mkulima wetu, ili atakapozalisha ile mbegu ituwezeshe sisi kupata bidhaa ambayo ni halisi. Kwa ni muhimu sana tuanzie kote huko tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakuhakikishia eneo hili litaendelezwa kwa wakati. Utayari wa ofisi yako ni wa juu sana na unatupa msukumo wa hali ya juu kuhakikisha tunayahitimisha yote kwa haraka na tunakuletea wawekezaji. Kwa kazi yako itakuwa ni kuwapokea tu.